Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile hatuna budi tena kuwashukuru ndugu zetu Islamic Foundation kwa juhudi kubwa ya kongamano hili ambalo limefaulu toka siku walipobuni jina lake. Yani hili kongamano kabla ya yote mengine, ile miski ya roho ni ishara ya kufaulu kwa hili kongamano, kuweza kuleta Waislamu pamoja na mashekhe mbalimbali kutoka katika nchi tofauti za East Africa. Hii yenyewe ni furaha, na ambayo yamezungumzwa ni mengi, na mada yangu mwanzo nilikuwa nizungumzie dakika 45, lakini mimi kwa mtazamo wangu, ikiwa wakati umekuwa ni unafinya au umekuwa mchache, sioni kuwa eti watu watakuwa wamekosa ninapopunguza au kuzungumza kwa muda mchache. La muhimu zaidi ni kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa na mashekhe wenzangu tokea usubuhi mpaka dakika hii, kama watu watayachukua yale maneno wayatendee kazi kwenye maisha yao, inatosha. Lakini kwa kuwa nilikuwa kwenye orodha ya wazungumzaji na mada yangu ni mada muhimu, basi nitagusia insha Allah, sitozidisha dakika 20, na nitakwenda sendi kimuhadhara, nitakwenda kama mtu anayetoa kalima, nende kwa nukta moja baada ya nyingine ili tuweze kumaliza. Inwani niliyopewa, niliambiwa nizungumzie dhambi iliyojificha. Waislamu, dhambi iliyojificha nini? Ni dhambi ipi walioikusudia ndugu zangu? Kwa sababu leo nisingewauliza ni dhambi ipi mnaoikusudia niizungumze, wakaniambia dhambi tu iliyojificha, wangenichanganya, kwa sababu madhambi yaliyojificha ni mengi. Kila dhambi inayofungamana na moyo imejificha. Hasad ni dhambi iliyojificha, chuki ni dhambi iliyojificha, nifaq ni dhambi iliyojificha. Lakini sisi mada yetu ya leo ni riya. Dhambi iliyojificha siku zote kuieleza, au jambo lolote ambalo limejificha kulieleza ni gumu. Ni mfano wa mwanadamu. Waislamu yataka tuelewe, mwanadamu kwenye kiwiliwili chake kiungo muhimu ni moyo, lakini huu moyo unapata maradhi sampuli mbili. Kuna maradhi ya nyoyo au ya moyo hisi, na kuna maradhi maanawi. Maradhi hisi ni kuwa moyo una maradhi, na madaktari ni hawa madaktari wanaotibu viwiliwili vya wanadamu. Kwa hiyo wanaweza wakajua, japo kuwa kuna ugumu, lakini wakipiga picha scan itaonyesha ule moyo una maradhi ya kisampuli gani. Je, ni tundu iko kwenye moyo inaomletea huyu mwanadamu dhiki kupumua, au nerves hazikushikana, au damu inatembea spidi zaidi, au kuna mishipa haitembezi damu kwenye moyo. Lakini wakati huo huo moyo huu una maradhi maanawi, na haya ni mengi sana na hayachunguziki. Hamna scan ya kwenda kupigwa mtu alafu itoe maelezo kwamba huu moyo una ria, huu moyo una hasad, huu moyo una ghil. Hakuna. Na ikiwa hawawezi kugundua hayo, ina maana hakuna chemist yoyote utakwenda kununua dawa ya hasad wala dawa ya kibri wala dawa ya ria. Kwa hivyo itabaki vile vile imejificha kivyake. Ili tu tuelewe hii taarifu kwanza, ni tujue ya kwamba Huwezi ukamfanyia mtu dawa mubashir kumwambia wewe wafanya ria, kama vile unavyomwambia mwenzako wewe wavuta sigara. Wewe wavuta sigara ni jambo alifanya mbele yako na iwakuona na wamkataza mubashir. Lakini tunapozungumzia dhambi hii iliyojificha ya ria, twazungumza umuman, kwa jumla, kuambia Waislamu tujiepusheni na ria. Lakini huwezi kumwendea Muislamu mubashir ukamwambia acha ria wewe, sababu wewe una ria. Kwa sababu ria ni maradhi au ni mambo ambayo hayawezi kuonekaniwa. Hamna vazi linalodhihirisha ikhlasi ya mtu, wala hamna vazi linaloonyesha ria ya mtu. Lakini ndugu zangu, kwa ujumla tuelewe ya kwamba ria ni jambo baya. Sisi jukumu letu kama Waislamu ni kujua ria ni kitu kibaya, na kama mwataka kujua ria ni kitu kibaya na maana yake hasa nini na athari yake na madhara yake, nitawapigia mfano hai. Toka siku watu walipoanza kufikiria kongamano, message zikaanza kutumwa, matayarisho yakaanza, miski ya roho ikawa imeanza kunukia na watu kusajili majina yao. Pesa zimetoka, wamealikwa watu kutoka nchi mbalimbali na wamekuja Dar es Salaam. Pesa zimetoka kukodishia watu mahoteli makubwa makubwa. Pesa zimetoka kuandaliwa holi, na kama mnavyoona janibi ya media, na mumeona kwamba kuna sponsors sijui ni wangapi wamejitolea kufanikisha jambo hili. Sasa kama mwataka kujua hatari ya ria, ni muje muambiwe kwamba kutoka ilipoanza na mpaka leo hamkupata hata thawabu moja. Mkiuliza sababu nini, ni kwa sababu waanzilishi wa kongamano lengo lao kubwa ilikuwa wasifiwe, waonekaniwe, watajwe. Nafikiri kwa mfano huu ni picha, wala Mungu asijalie kwamba eti ndugu zetu hawa niliowapigia mfano ndivyo mambo yalivyo. Kalla wa alfu kalla. Na siwezi pia kusema wa alfu kalla wa kalla, kwa sababu twamwachia Mungu, yeye ndiye anayejua yaliyo ndani ya nyoyo za wanadamu. Ila sisi tutaraji kwa kufaulu jambo ni ishara kwamba kuna mkono wa Mungu. Jambo ambalo naweza kusema lile ambalo lina ikhlas huwa lina chembe chembe za alama, bila ya mtu kuweza kujazm kusema hili limefanywa na ikhlas, lakini mmojawapo ni taufiki, kwamba unapoafikiwa jambo na likawa, basi kumeonekaniwa ishara ya taufiki ya Allah tabarak wa taala. Na moja ya alama kubwa zaidi ni kudumu. Kwa hivyo ikiwa Islamic Foundation wametaka kila mwaka au wametuahidi kila mwaka kufanyike kongamano kama hili la East Africa, kuendelea kwake basi itakuwa ni ishara ya kuwa wao wamelifanya hili kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Haya yote ndugu zangu Waislamu ambao nimewatajia toka mwanzo, juhudi hii kubwa iliyofanywa, pesa zilizotolewa kwenye ibada hii au yoyote nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani azungumzia baadhi ya ayat ambazo zitamtingisha kila mwenye tembe ya imani yake kwenye moyo wake. Qala Allahu Azza wa Jal, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari'. Allah tabarak wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad, hal atak, imekufikia wewe Muhammad, hal ataka hadithul ghashiya, imekufikia wewe habari ya ukelele, yani habari ya kiyama. Wujuhun yawma idhin khashi'a, kuna nyuso za watu, bimaana kuna watu siku hiyo watakuwa wanyonge, nyuso zao zitadhalilika. Kwa sababu gani ya Rab? Ni kwa sababu ya madhambi. Mwenyezi Mungu asema amilatun nasiba, zimefanya mpaka zikachoka, wamefanya a'mal na a'mal na a'mal, Mpaka zikachoka, lakini mashukio yao tasla naran hamia, watakwenda kuangukia kwenye moto wa Jahannam. Tusqa min ainin aniya. Mwajua sababu ni nini Waislamu? Sababu ni kwamba wao waliyafanya walioyafanya mpaka wakachoka, kumbe ilikuwa malengo yao hamna Mungu ndani. Hawakufanya kwa ajili ya kutaka radhi zake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walifanya kwa ajili ya kutaka watu wawataje, watu wawazungumze, watu wawasikie, watu wawaone. Hili ndilo lilikuwa lengo lao la kipekee. Ndipo wakaenda wakayapata mabaya. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, tutaleta, si kwamba hawana matendo. Waqadimna ila ma amilu min amalin, tutaleta yale yote walioyatenda katika matendo yao mazuri. Faja'alnahu haba'an manthura, kisha tupeperushe zile a'mal iwe ni mfano wa vumbi lililopeperushwa. Hawataupata chochote kwa sababu nia zao, nyoyo zao walikuwa na maradhi ya ria.
Takbir!
Qala Allahu azza wa jalla. Na hii ndio dawa ya kipekee au ndilo onyo la kipekee au ndilo jambo la kipekee linalompa kila mu'min mwelekeo. Faman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Maneno haya Mwenyezi Mungu awauliza, awaeleza waumini wenye aqida safi, wanaokubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wenye imani kamili, waamini mpaka siku ya mwisho. Faman kana yarju Allah wal yawmal akhir, yule ambaye hakika amtaraji Mungu na siku ya mwisho, falyamal amalan saliha, Mwenyezi Mungu asema natende yaliyokuwa mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala katika yale waliotenda wasimshirikishe yoyote mwingine katika waja wa Mungu, iwe walifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithin ameipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huwa hadithul Qudsi, qala Allahu azza wa jalla, ana aghna ash-shuraka 'ani shirk. Asema ikiwa katika watu kuna wale ambao huona ni fakhri kwao kwamba hawataki kushirikiana na yoyote, wamejitosheleza, basi Mwenyezi Mungu asema ana aghna shuraka ani shirki, mimi ndiye niliyejitosheleza zaidi, sitaki ushirika. Faman amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu au amala, yoyote atakayefanya jambo langu mimi kisha akamchukua na mwingine naye akamshirikisha pamoja nami, yani yeye adai kuwa amenifanyia mimi, lakini na fulani anione, na fulani anisikie, na fulani anisifu. Mwenyezi Mungu asema nitamuacha yeye na huyo fulani, nitamuacha yeye na amali yake hiyo, sina haja nayo. Ndio kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa, watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kudai malipo. Mwenyezi Mungu atawaambia, nendeni kwa wale ambao muliwashirikisha kwenye kutenda kwenu hayo matendo, mukatafute malipo kwao, kwangu hamna kitu. Na hadithi kama hizi ndugu zangu ni nyingi, lakini hadithi moja ambayo iliwatoa majasho na kuwakosesha usingizi wema waliotangulia ni ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetaja watu watatu. Aliletwa mtu mbele ya Mungu anayedaiwa au anayetarajiwa kuwa kafanya. Mwenyezi Mungu amuuliza, mja wangu, sema umefanya nini? Wa kwanza atasema, ya Rab, nilisoma, nikasomesha, nikafunza kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamwambia, kadhabt, umesema urongo. Ulisoma ili watu waseme fulani ni alim, na wameshalisema. Kisha waamrishe malaika, mpelekeni jahannam. Kisha aje mwingine aambiwe, haya jieleze, asema ya Rabbi, nilitoa, sikuacha njia yoyote ya kheri, ila nilitoa mali yangu kusaidia njia hiyo kwa ajili ya kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema urongo. Leo sisi hatuwezi kujua, lakini Allah jalla jalaluhu peke yake Hakuna kinachofichika kwake. Ya'lam khainata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Atamwambia kadhabt, wasema urongo, wewe ulitoa ili watu waseme fulanun jawad, fulani ni mtoaji, fulani ni mkarimu, na wameshasema kwangu huna kitu, apelekwe jahannam. Aje mwingine aambiwe jieleze, na yeye asema ya Rab, nimepigana katika njia yako mpaka roho yangu ikatoka fi sabilillah. Mwenyezi Mungu amwambie kadhabt, umesema urongo, ulipigana kweli, lakini lengo lako ilikuwa ni watu wakuseme kwamba fulani ni shujaa, na wameshalisema, kisha awamrishe malaika wapelekwe jahannam. Yani hadithi hii ndugu zangu inatupa sisi picha ya yale ambayo yatakayotokea mbele ya Mwenyezi Mungu katika yale mambo ambayo sisi wanadamu hatuyajui. Unaweza ukamuona mtu atembea barabarani ukamhukumia janna, kumbe ni tofauti kabisa huyo mtu uhakika wake ulivyo mbele ya Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu, mada hii kama nilivyosema ni ndefu, lakini nitaifupisha. Nataka moja kwa moja nende baada ya kueleza hatari yake ambayo nina imani kila ambaye ni Muislamu kabla ya yote huwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu a'mal na saa zote kumuomba Allah tabarak wa taala. Lakini pia nataka nende katika yale mafahimu ambayo yanahitaji kusahihishwa, tusahihishe. La kwanza, subhanallah, matendo haya yaliyojificha au madhambi haya yaliyojificha ambaye hakuna anayejua ila mwenye kupewa wahi na Mungu. Lakini ulimwengu tunaoishi leo, kuna baadhi ya watu waingia kuhukumu katika kazi za Mungu. Utasikia mtu akwambia, ah, yule afanya ria. Kaifa araft? Wewe umejuaje kama yeye kafanya ria? Fulani ni mnafiki, wewe umejuaje kama fulani ni mnafiki? Na jambo lenyewe lina mafungamano na moyo, na anayejua nyoyo za watu ni Mungu. Kwa hivyo hapa yataka turekebishe, si dhambi ya kuweza kumwambia mwenzako wewe una dhambi hii jazman, kwa kukata, kwa sababu hujui. Huu ni ufahamu wa kwanza, lazima tuwekene sawa. Ufahamu wa pili, ndugu zangu Waislamu, al-amalu al-islami, au ukiangalia ibada zote tulizoletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna ibada utazifanya huna budi watu watakuona, na kuna ibada unaweza ukazifanya kwa siri watu wasikuone. Tatizo linakuja watu kuhukumu kila linalofanywa wazi ni la ria, kila linalofanywa wazi ni la ria, mpaka zile kheri zinazofanywa na watu na misaada inayotoka, watu wanasema angalia wanavyotangaza, wanafanya ria. Na wengine wanachanganyika, wanaona ya kwamba eti kuna mafundisho, kumbe yale mafundisho wao ndio hawakufahamu. Mtu anataka kutoa hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ajengee hoja jambo lote kwa ukubwa wake. Anasema katika hadithi ya watu aina saba watakaofunikwa na kivuli cha Mungu siku ya Kiyama ni yule aliyetoa sadaka yake ya mkono wa kulia, mkono wa kushoto haukuona. Anataka kuchukua hii hadithi ajengee hoja ya kwamba matendo yote tunayoyafanya ya kheri, ya kutoa, ya kujenga misikiti na madarasa iwe siri, na sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema in tubdu sadaqat, ikiwa mutazidhihirisha zile sadaka zenu, fa ni'ma hi, ni jambo zuri. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, na ikiwa mtazificha muwape mafukara, basi ni kheri kwenu.
Angalieni wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu alivyowafungulia ufahamu wa Qur'an. Asema tazameni kipande cha mwanzo cha aya na tazameni kipande cha pili cha aya. Cha mwanzo Mwenyezi Mungu asema intubudu sadaqa, mkidhihirisha sadaka zenu fa ni'ma hi. Kipande cha pili Mungu akaongeza kitu akasema wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, na ikiwa mtazificha muwape mafukara. Wanazuoni wakasema tulichokidondoa kwenye aya hii ni kwamba sadaka unaompa mtu binafsi fukara ni bora umpe kwa siri, kwa sababu kumsaidia mwanadamu mbele za watu ni fadhiha. Lakini kwenye kipande cha kwanza Mungu hakusema intubudu sadaqati, kisha akasema watu'tuha alfuqara, hakusema intubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara. Kwa hiyo ina maana sadaka bora ya siri ni ya kumpa mtu binafsi, ama kwenye majukumu haya mengine dhahiri ni bora zaidi. Na dalili ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka sadaka kwa Waislamu kusaidia watu fulani waliokuwa wanyonge hawajiwezi, akataka watu wote walete sadaka zao. Sasa kuna walioleta kidogo, kuna walioleta nyingi, kuna yani walileta wote mbele ya Mtume, na anapoleta mtu watu wote wanamuona kwamba kaleta ile sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia nyinyi mliokuja na sadaka zenu waziwazi zote nyinyi mmepotea kwa sababu mmefanya ria. La, ndugu zangu, namalizia. Iblis ana njia, ana mbinu hutumia katika kuwapotezea wanadamu kheri. Njia moja yake anayoitumia ni mlango wa ria, kwamba kila unapotaka kufanya kheri anakuambia ria, mpaka mwisho unaacha ile kheri, sababu ati unaogopa usionekaniwe wewe ni mtu wa ria. Kumbe shetani kasha kuingiza kwenye mtego. Mtego wa kwanza atakuingilia kwa upande mwingine, acha usifanye ndio watu wajue kuwa wewe ni mukhlis, tayari hiyo ni ria. Ndio Fudail ibn Iyadh akasema kuacha kufanya mazuri eti kwa ajili ya ria ni ria, na kufanya kwa ajili ya watu ni shirki, na afya ni Mungu akuafu kwa yote. Yani wewe ukaacha amal eti watu watakuja kuniona, hiyo tayari ni ria. Maana watu wakuseme kwamba fulani bwana ana ikhlas, kwa hivyo hataki kufanya mambo mbele za watu. Lakini tunavyofundishwa sisi ni kuwa shetani anapokuambia swala yako hiyo ndefu wewe watakuonyesha watu, basi wewe ifanye ndefu zaidi ili umfurahishe Mungu, umuudhi shetani. Almuhimu ndugu yangu Muislamu, kila unapotaka kufanya jambo lako tia azma, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kutaingia kwenye nafsi, na hii ni hali ya kila mwanadamu, ria nini, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, endelea. Na ukimaliza amal kithirisha istighfar, istighfar, istighfar. Huenda hasanati zako nyingi tembe tembe za ria zikazama kwenye wingi wa bahari ya matendo yako mazuri, na ukawa minal faizina yawm alqiyama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.